Kwingineko ni kuwa huku muungano wa walimu nchini KNUT tawi la Pokot Magharibi ukitarajiwa kuandaa uchaguzi wa viongozi wapya mnamo tarehe 24 mwezi huu, wawaniaji mbalimbali wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali wanaendelea kujipigia debe, huku suala la usalama wa walimu katika bonde la Kerio likitamalaki kampeni zao. Baadhi yao wanadai kuwa uongozi wa sasa umeshindwa kabisa kutetea walimu wanaohudumu kwenye mazingira duni ya kazi na isiyo salama, ikiwemo kufurushwa kutokana na ukabila au hata swala la utovu wa usalama. Kaunti ya Pokot Magharibi ni miongoni mwa maeneo yenye utata wa usalama, huku shule zikiwa baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika zaidi, kwani hadi sasa zaidi ya shule 7 eneo la Cheptelel mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet bado zimefungwa, huku walimu wa shule hizo wakiwa wameondoka kwa hofu au kwa kuhofia usalama wao.
Kuna mambo ya kivita ambayo iko katika mwisho mwisho wa kaunti yetu, na unapata mtoto huyo hajapata haki ya masomo, na mwisho wa mwaka anapewa mtihani sawa na mtoto ambaye amekuwa na mwalimu siku zote darasani, na wanakuwa wanapimanishwa kwa usawa. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo mambo ambayo nitaweza kuwasilisha na kupeleka mbele ya serikali yetu, waone vile watasaidia watoto hawa, na pia kupatia heshima na kuchunga kiti chetu kama walimu wa kike.
Pewa nafasi, jambo la kwanza, wale walimu wanafunza sehemu sambakani, haswa eneo hili la bonde la Ufa ya kaskazini, tutahakikisha kwamba walimu wetu wanapewa usalama ya kutosha, na si walimu kupewa bunduki. Tuko na afisa wa serikali wengi sana ambao wanafanya kazi sehemu kama Nakuru na hii miji kubwa kubwa, hawana kazi la kufanya. So mimi nikipewa nafasi pamoja na wasaidizi ama wakuu katika hii KNUT, tuhakikisha kwamba tutaongelesha serikali kuu na viongozi wengine wahakikishe kwamba hawa walinda usalama ambao hawana kazi wanakaa katika miji kubwa kubwa wanapelekwa kwa hizi mashule sambakani ili walimu wetu walindwe. Na ikiendelea kwamba kuna usalama udhovu wa usalama wa hali ya juu, walimu hawa wahamishwe wakuje sehemu ambazo ziko na usalama.